Moja kati ya taarifa kubwa ni kuhusiana pia na usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2021 ambao huu wa 19 na 20 unaelekea ukingoni, na kuhakikisha kwamba wanajiandaa na kusajili baadhi ya wachezaji ni kwamba ziko baadhi ya taarifa ambazo zimeanza kutoka, na kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wakitajwa baadhi ya wachezaji wakiwemo wachezaji mbalimbali maarufu, mabeki, lakini pia nafasi ambazo zinaonyesha kuwa na mapungufu kidogo. Lakini tangu ujio wa mchezaji Gadiel Michael Mbaga ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kumekuwa na kutokueleweka kidogo. Hata ukiangalia kwenye kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Mbao na kuweza kufungwa goli 3-2, miongoni mwa wachezaji ambao alikuwepo, lakini pia amekuwa na mapungufu kadhaa ambayo Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ndiye amekuwa mchezaji chaguo la kwanza kwa upande wa kocha Sven Vandenbroeck, na hivyo pia kuna taarifa kwamba huenda karejea kule alikotoka. Karibu sana, hakikisha kwamba una subscribe, baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia hii kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Ni kwamba kumekuwa na taarifa inayomhusisha Gadiel Michael Mbaga, mchezaji ambaye alisajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba mwanzoni mwa msimu huu kuna dirisha kubwa la usajili, na hivyo ni miongoni mwa wachezaji pia anayetajwa kwamba huenda akarejea alikotoka kutokana na kutokuwa na mafanikio ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na kocha Sven Vandenbroeck kwenye ripoti yake ni miongoni mwa wachezaji ambao wamedai kwamba hana mpango naye na anataka kuongezewa ama kupata mchezaji mbadala katika nafasi hiyo, kitu ambacho pia kimeweza kuibua maswali mengi zaidi kwamba kocha huyo mpaka amefikia kwenye uwezekano huo mkubwa kocha huyo amefikia kwenye uwezekano huo mkubwa wa kumtaja mchezaji huyo, manake miongoni mwa wachezaji ambaye atakuwa hana mpango naye katika msimu ujao na hata anakuwa hana mahesabu naye kwa sababu ya kile ambacho kinatajwa, huenda ikawa ni pamoja na kile ambacho kinachukua nafasi kwamba hajawa na kiwango kizuri ama kiwango bora sana katika msimu huu, lakini pia hajawa na wakati mzuri sana wa kucheza, na pia inawezekana hana furaha kuendelea kuwemo hapo, na ni miongoni mwa wachezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri sana pia hata kwenye timu ya taifa ya Tanzania, lakini mara baada ya kuja Simba hajawa na wakati mzuri sana kucheza. Sijajua ni mfumo ambao umekuwa haumpi nafasi ama kumfavor, lakini amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye hana wakati mzuri sana uwanjani pindi ambako amekuwa akicheza dhidi ya timu pinzani. Amekuwa ni miongoni mwa wachezaji anaonekana uchochoro, na hii inawezekana ni sababu mojawapo pia ambayo inampa nafasi kocha Sven Vandenbroeck kuweza kufanya hayo maamuzi ambayo huenda yakawa na manufaa kwa upande wao na kwa kiasi kikubwa yakachukua nafasi kubwa mustakabali wa kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Lakini kuhusiana pia na uwezekano mkubwa wa yeye kuondoka umekuwepo wazi kabisa, lakini kuhusiana pia na nini ambacho kinasababisha kijatajwa sana, licha ya kwamba pia imeonekana hajawa na kiwango kizuri sana mbele ya mwenzake Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, na hivyo wanatafuta mbadala wake pindi ambako yeye ataondoka. Na kuondoka kwake kunatajwa kwamba anarejea kwenye klabu yake ya zamani ya Young Africans ambayo ndipo alipokuwa anachezea na alikuwa na namba ya kudumu kipindi akiwa kule, na hivyo sijui kwa upande wa Young Africans wenyewe watalizungumziaje hili na kama wameshakwisha kuzungumza, na uwezekano mkubwa pia wa yeye kuendelea kuwa sehemu ya kikosi hicho. Inatajwa Gadiel Michael sasa rasmi anarejea Young Africans. Uongozi wa Simba wenyewe umesema kuwa hesabu kubwa kwa sasa ndani ya klabu hiyo ni kuongeza majembe matano ya kazi pale dirisha la usajili litakapofunguliwa. Kwa sasa Simba ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wamelitwaa kwa mara ya tatu mfululizo na kufanya wafikishe jumla ya mataji 21 kibindoni. Ilifanikiwa kutoa taji hilo ikiwa na mechi 6 mkononi, na kwa sasa imeshacheza jumla ya mechi 35 na imebakiwa na mechi 3 ili kukamilisha mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ofisa habari wa Simba Haji Manara amesema kuwa hawana mpango wa kufumua kikosi kizima kwa sasa kwa kuwa kipo imara, na hivyo wataongeza wachezaji wachache ambao wataongeza nguvu ndani ya kikosi hicho. Kwa namna kikosi kilivyo kwa sasa, hatuhitaji wachezaji wengi wapya, badala yake wachache sana katika kati ya 4 ama 5 hivi. Hawa wataingia kwenye kikosi na kuboresha zaidi ya makosa madogo madogo ambayo yamejitokeza. Tunataka kuwa na kikosi imara ambacho kila mchezaji anafanya yake kwa uhuru, uwezekano mkubwa, kwani hakuna ambaye hana uwezo ndani ya Simba. Hivyo tunafanya kazi ndogo ya maboresho ili kikosi kiwe na ushindi ama ushindani zaidi Najua mashabiki wanapenda kuona tunafanya vurugu kwenye usajili, hilo sisi hatuna. Tunakwenda na mpango wa malengo yetu na kuzidi kuwa imara zaidi na zaidi. Simba ipo nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na alama 81 mara baada ya kucheza michezo 35 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vikufikie popote pale ulipo. Na kuhusiana na hali halisi ya kile kinachochukua nafasi ni kwamba tayari pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda wakaingia kwenye hiyo orodha ya baadhi ambao wanakuwa ama wanakuwa wanaondolewa ama kupunguzwa ili kuweza kuongeza wachezaji wengine. Kwa hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia vinaweza kuwa na huo mustakabali mkubwa wa namna na jinsi ambavyo wenyewe watatamani kuweza kushuhudia kikosi chao kikifanya marekebisho, lakini pia baadhi yao wakiondolewa inawezekana ikawa ni taarifa ngumu kidogo kwao kipokea, lakini kwa mara nyingine hii inaweza kuwa ndo taarifa nzuri kwa upande wa baadhi ya wachezaji ambao wanacheza katika nafasi hizo. Anazungumzia namba wanacheza namba 3 huku, lakini Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior yeye ataendelea kusalia katika kikosi hicho kutokana na kiwango kizuri alichokionyesha, kapteni msaidizi wa wekundu hao wa Msimbazi Simba, ambaye pia amefanya kazi kubwa sana pia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pale ambako alikuwa akipata nafasi. Ni miongoni mwa wachezaji ambaye amekuwa na uwezekano mkubwa pia wa kuona na kujua jinsi na namna hali ilivyo na kile ambacho pia kinawezekana kuweza kufanya hayo marekebisho. Ni wachezaji gani kwa upande wako nadhani wanastahili kuweza kufanyia marekebisho? Nadhani mchezaji kama Haruna Shamte ni miongoni mwa wachezaji wanatakiwa kuendelea kusalia katika klabu hiyo, lakini pia Gadiel Michael anatajwa kuweza kuondoka na kurudi katika klabu yake Young Africans. Nini ambacho unaweza kumshauri kwa upande wako binafsi kwa hii taarifa ambayo imetufikia na tunaipokea pia kwa sasa hivi? Na hii ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kuwa na mustakabali mkubwa kwa kiasi kikubwa, na tunatazama kwa jicho la tofauti kuhusiana na kile ambacho kinachukua nafasi na nini ambacho kinaweza kuwa sehemu ya suluhisho ile ambalo linafanyika. Gadiel Michael tangu kusajiliwa kwake iliaminika kwamba anaweza kuja kuwa na msaada na ushindani kwa upande wa Mohamed Hussein, lakini kwa kiasi kikubwa ni imeweza kuwa na mustakabali na kutengeneza hiyo njia, lakini yote kwa yote ni moja ya vitu ambavyo vimezungumzwa kwa sasa hivi kwamba vinaweza kumuondoa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Karibu sana, yaache maoni yako hapa, niandikie kwenye comments hapo. Mara baada ya hapo mimi nitapita na maoni yako na kuweza kuyasoma. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo tutashare vingi pale, tutakuwa na taarifa mbalimbali za kubadilishana hapa na pale, lakini yote kwa yote pia nafasi ya kuweza kushauri ni baadhi ya wachezaji gani ambao nadhani kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wanastahili kuweza kusajiliwa ama kuweza kuondolewa, wengine ambao watakuwa wanaondolewa ili kuweza kusajiliwa baadhi ya watu katika nafasi hizo tofauti tofauti. Upande wa Shomari Kapombe nadhani nini kiongezeke? Upande wa mabeki wa katikati kumetajwa kwamba kina Bakari Nondo Mwamnyeto wanaweza wakaongezwa kuja kuleta msaada katika eneo hilo.